Yes, habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, mbele ya kamera nimesimama Msakatonge OG. Yeah. Mkono wa kushoto akiwa amesimama Big Brother Spy Mkorofi. Yes, siku ya leo nitabonga naye japo kwa dakika 8 tu zitakuwa zimetosha kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kutoka kwake. Moja kwa moja kabisa maiki imfikie, nianze na salamu. Unajua tena ni brother, so kaheshima lazima kawepo bro, kama kawa.
Fresh.
Misha vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Good nini?
Dua kabisa.
Ya, kama sikosei brother, jana ndo umetoka Kigoma bro. Mimi najua mishemishe kama kawa nini. Changamoto gani ambazo umekutana nazo Kigoma? Kama sikosei ni mara kwa mara wago naenda sawa, ila kila safari ina changamoto zake. Labda ni changamoto gani ambazo umekutana nazo Kigoma kwa msimu huu?
Za kazi?
Yes, za kazi.
Ah, zilikuwa nyingi sana bro.
Kama vile
Maana kule nilikuwa nafanya kazi, kulikuwa kuna album na kazi nyingine moja ya msanii Ave Simba. Ya, kama kwenye album maana nyimbo nani sio ndogo. Ya.
umeimba wewe au kuna msanii amefanya hizo kazi?
Hamna, wote anaimba, mimi si director bro. Ni msanii anaitwa Pokele George.
Hiyo albamu ya nani labda? Poki?
Pokele George.
Pokele Johnny.
George.
Joji kutoka wapi?
Ya. Hapa hapa nyumbani tu.
Ah, poa poa. Kwa hiyo mlikuwa naye wewe ndio ulikuwa na direct audio au mlifanya moja kwa moja video zote 8?
Video zote 8.
Video zote 8.
Ya.
Ah, sio poa mwanangu, yaani msela na speed yake unaona. Amefanya album audio alafu amecomplete video zote 8. Director mmoja, why asichange alifanya Atolo, akafanya director wengine na why?
Ah, siwezi nikajua maana mimi alinifuata tu akanipa kazi, Evan, kuna nyimbo hizi hapa nataka tuende tuzifanyika. Ah, tukaenda tu.
Hebu sogea kidogo. Yes. Watu wengi wanakujua kwa majina ya Director Spy. Sawa?
Ndio.
Why ukajiita Spy? Maana tunajua Spy mpelelezi bro. Alafu ni director.
Yeah.
Yeah, why ukajiita Spy?
Ni jina ambalo nilipenda, nikaamua nijipange hilo jina kutokana na kazi ambayo nilikuwa nafikiria kuja kuifanya siku za mbeleni, na mpaka muda huu ndio kazi ambayo mimi naifanya. Kwa hiyo ni jina ambalo niliona itaendana na kazi yangu ambayo naifanya. Yeah.
Yeah, hivi ni msanii gani mkubwa hapa Bongo ambaye unatamani kufanya naye kazi? Yaani ndo ndoto yako kabisa ukisema wewe hapa nikifanya naye kazi, ah, nimetusua.
Wapo wengi sana.
Kama
Wapo wengi kama Mondi, kama Harmonize, Van Boy, nyimbo za mapenzi zile na Mbosso. Yeah, nakubali sana.
umewataja watu wanne hapo, cha ajabu hujamtaja Alikiba.
Alikiba naye namuelewa.
Unamuelewa?
Yeah, namuelewa. Ila napenda sana mtu ambaye ni mtundu kwa kamera kama vile Mondi. Ah, watu kama hao waga nawapenda sana.
Okay, yes. Inatokea unapata approach fulani sawa, kutoka kwa Kenny, nyingine imetoka kwa Haskana. Zote zimekufikia kwa pamoja. Wapi unaenda? Kenny, Haskana?
Askana.
Why Haskana sio Kenny?
Namkubali sana maana ananifurahishaga sana kwa kazi zake. Namkubali sana Askana.
Ushawahi kumDM labda kumpigia simu?
Bado maana sijapata namba yake na wanda hata nikimtest Instagram waga ajibu. Yeah.
Hivi labda ushawahi kumtafuta Tolo nini mkakaa chini ili mfanye jambo fulani ambalo ni amazing, labda yeye akashoot wewe ukaedit au akaedit yeye wewe ukashoot. Ushawahi kumtext nini mkajaribu kuongelea mambo kama hayo?
Sio kumtext ila tushaye kufanya kazi moja ya msanii fulani Rizkani.
Inawezekana.
Yeah, kuna kazi ambayo alishoot, yani kuna clip ambazo alishoot kwa Tolo, zingine nikamshoot mimi afu nikamix mimi.
Oh, good. Yes, nusu mtu nusu samaki, sawa? Yes. Kiumbe hicho tunakihitaji, nusu mtu nusu samaki tunakihitaji.
Nusu mtu nusu samaki. Ah, hiyo si nani? Si wanitaje tena tuone. Si nguvu eh?
Nguva. Una uhakika?
Ndio.
Nusu mtu nusu samaki anaitwa Nguva.
Eh.
Uhakika upo?
Ndio hakika upo.
Au sio? Yes. Tuzo ipo hapa, nataka umkabidhi msanii ambaye unamkubali sana hapa Mahomu. Unampa nani?
Ah, nawakubali wengi sana bro.
Yeah, yupo namba 1. Unaweza ukawa na wake watano lakini yupo ambao unampendelea zaidi sana.
Ah! Amna. Hiyo nitashinda kutoa hiyo tunzo.
Una shida kutoa.
Ndio.
Ni heri ukae nayo sio?
Ndio.
Habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, endelea kukaa nasi mwanzo mwisho. Yeah, nipo na Bad Boy Spy Mkorofi. Yau yau. Call me Msakatonge OG mwana mboka. Yes. Najua wadunge washakutafuta sana, mkafanya kazi nyingi sana, sawa? Zaidi sana ukija kuangalia miaka miwili ambayo tumeacha hapo nyuma, kazi zao nyingi sana umefanya wewe. Ushaona? Lakini cha ajabu kazi za Diki ni chache sana ambazo umezifanya. Nini labda mna mabifubifu unashindwa kuelewa au ndo vile hawajakutafuta?
Ah, kwanza mimi na Diki sijawahi kufanya naye kazi hata moja.
Na hatuna bifu, maana na director wake pale Midoshi, kwa hiyo ndio kwa maana achukue mtu mwingine labda tuseme hivyo. Yeah.
Yes, inasadikika kuwa tuzo za BMKV sawa, uliwini pale kama best director of the year. Okay? Yeah, ila watu wengi wali chokochoko waga hazikosi sawa. Watu wengi walinong'ona na kudai kuwa zile tunzo kwa upande wako wewe ulinunua. Maana kwa mashabiki wa Tolo, sawa, sio mashabiki wa Tolo, watu wengi tu walilalama kuwa tunzo zile ulinunua. Kwa upande wako wewe director of the year, kauli kama ile ulipokeaje?
Unajua kila mtu na maongezi yake. Ila kama mimi sawa, ile yani ile pale ilikuwa ni haki yangu na ilikuwa ni lazima nichukue tunzo kutokana na mwaka jana kazi nyingi nilizozifanya mimi ndo zilikuwepo pale kwa kuwania nini tunzo. Kwa hiyo sasa isingewezekana mtu ambaye ametengeneza, yani mtu ambaye amedirect zile kazi akose tunzo, alafu kazi ambazo alizifanya nani zionekane ni bora. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mimi nifanyeje, nichukue tunzo. Na ndio kwa maana nilipewa tunzo.
Yes, ni rafiki wa aina gani ambaye hautamani kuwa naye? Upo naye ila unashindwa tu ile kumwambia bana wewe jikatae. Rafiki gani? Yaani rafiki wa aina gani ambaye hauwezi kukaa naye? Unashindwa kumwambia wewe ajikate.
Mnafiki.
Mnafiki. Why mnafiki?
Maana unajua kuna muda fulani anakuja kwako kama vile mko pamoja, mnatumika vitu, lakini kumbe anakugeuka. Kwa hiyo mtu kama sio mzuri.
Director nani Spy waga namtumia message lakini waga nafungua hajibu. Kauli kama hiyo mpokeaje?
Sifanyaji hiyo.
Fanyaje hivyo?
Yeah, ila kama ni mtu ambaye mimi simfahamu, yeah, brother, ni aje niambie bana. Sasa SMS kama hizo hata na wewe bro unasemaje? Waga tu mimi nafungua kweli. Alafu naacha. Maana sikufahamu, unakuja WhatsApp, brother ni aje niambie. Sikujui, ujitambulishe, alafu kwa hiyo mimi sijibiage SMS kama hizo. Lakini kama ni mtu ambaye namfahamu kama Alobo, lazima nijibu.
Au sio? Message zangu zinajibiwa kiurahisi sana. Hey, so poa, Msakatonge OG from Alobo Vibe. Yes. Tukija kuangalia nilivyofika mahome pale sawa. Mle ndani nilimkuta hitmaker wa polisi ambaye ni yeye Madi. Okay? Yeah, hivi kazi ile najua direct wewe video. Changamoto gani ambazo ulikumbana nazo kwenye project ile? Maana audio ni kubwa sana ile, unaona? Yes, na ni kazi ambayo inaenda international local. Ushaona? Yeah. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye yani shooting, maandalizi nini? Lazima kuna changamoto bro.
Ya changamoto kwanza wasanii. Maana ukimwona yeye Madin ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini bado hajawa mzoefu kivile kwenye masuala ya video, lakini atazoea tu. Sana sana changamoto ilikuwa kwa ile show ya kwenye video, walikuwa hawana kila siku changamka changamka. Kitu kingine ma Vixen, kuna dem fulani yule Mary alikuwa yupo slow sana sana. Kwa hiyo hapo ni changamoto ambayo waga inamsumbua sana director kwenye kazi. Yeah.
Okay. Tetesi ambazo zipo kitaa ambazo ni headlines mpaka sasa zinasumbua sana vichwa vya watu. Yeah, ni kwamba kuna ngoma fulani inaenda kwa jina la Eborekwa. Sawa? Watu wengi wanadai kuwa ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri sasa hivi zaidi hata ya Egwagude. Jambo kama hilo unatupaje ufafanuzi kuhusu hilo kwa upande wako wewe kama unavyoelewa?
Unajua kwanza Egwagude ishakuwa na muda. Alafu Eborekwa ni muda huu hapa. Unaona? Na ukiangalia kikweli imefanya vizuri, ni kazi nzuri na kwa sasa hivi na trend. Lakini unajua Egwagude ni nyimbo ambayo ilifika mbali sana. Tena mbali, yani mbali sana. Na nyimbo ambayo iliangaliwa kwa muda mdogo iliangaliwa sana. Kwa hiyo tuseme Egwagude ni nyimbo ambayo sijawahi kuona kwa mazingira hapa kwetu, nyimbo ambayo imeshapindua ile. Labda maana kama Balo Bamba na yenyewe ni nyimbo ambayo ilikuja faster na ikaangaliwa sana. Labda kidogo nataka kulinganisha Egwagude na Balo Bamba, lakini Eborekwa ni kazi nzuri, lakini haiwezi kulinganisha na Egwagude kwa
Eborekwa huwezi ukalinganisha na Egwagude.
yeah.
Kwa lipi? Kwa watazamaji au kusikika kitaa?
Yani hata ni kusikika mpaka kwa nani, kwa watazamaji, lakini ni kazi nzuri, sio kama naipona, ni kazi nzuri. Madogo alifanya kazi nzuri, hata mimi nilikubali.
Yes, Eborekwa video aligusa director Sebastian, sawa? Hongera kwake.
Yeah, amefanya kazi nzuri. Nilicomment pale.
Ulicomment?
Yeah.
Uliandikaje?
Bro. Nice, niandika nice.
Uliandika nice.
Yeah, good job kabisa. Nilicomment.
Good job.
Yes, Director Spy kwenye shooting na kuedit waga anafanya upendeleo fulani, maana ukija kuangalia ngoma za kina Nyago, ngoma za Tigers na ngoma za G2, anapangia location nzuri, anawafanyizia kazi nzuri, yani inatoka kazi perfect sana. Lakini akija kufanya kazi na wasanii underground au ndo vile anaanza sawa, anafanya video kawaida sana. Kauli kama hiyo ipo sana kitaa, unaona, paka ifikia tu anakuuliza, ina maana mimi mwenyewe nishasikia. Ye, ingelikuwa wewe ndo umesikia kwa masikio yako ungewajibuje?
Nishasikiaga sana bro, sana. Ila unajua nafanya kazi kutokana na uwezo wa mtu.
Jibu gani unatoa?
Mtu anaweza akakupa audio, ukasikiliza audio ukaomba hapa naomba 400,000 ya gharama.
Sogea kidogo.
400,000 ya gharama. Hiyo hela akawa hana, anashindwa kugharamia nani. Lakini mtu mwingine kama vile tuseme kama vile P-Boy au Grand Music, ukimpigaga hesabu tu bwana Nyago hapa hii video naomba 500,000 tu design yote, anatoa hiyo hela. Lazima akitoa hela kazi yake itakuwa kubwa zaidi kuliko mtu ambaye ulimpigia gharama afu akashindwa kutoa hiyo hela. Kwa hiyo kazi inakuwa ubora kutokana na uwezo wa mtu, tuseme hivyo. Yeah.
Yes, ulivyokuwa Kigoma kuna posti fulani uliokuwa unaweka status, picha fulani mpo na kina Nyago, sawa. Wakati ule ambapo ulikuwa unaweka status pale, si tunaelewa kina Nyago hapo mahomu hapa, hawapo Kigoma. Ulitaka kumaanisha nini hasa kwa kuweka posti zile?
Kweli alienda kule.
Alienda kule. Kwa muda ule ambao uliweka posti pale mlikuwa naye?
Alienda kule cheki. Tulikuwa naye.
Watu wengi tulijua yupo hapa.
Ya maana alikuwa Dar es Salaam Nyago. Akatoka Dar es Salaam akaja huku nyumbani. Alafu bro uko wapi? Nikamwambia niko Kigoma. Akaja kunicheki afu tena akarudi. Yaani siku hiyo hiyo hivyo tu.
Alinyosha moja kwa moja paka Kigoma.
Yaani alitoka kwa Dar es Salaam akaja huku nyumbani kama siku 4 5 akakaa hapa, alafu baada ya siku kama ngapi hivi nikaenda Kigoma na mimi kufanya hizo kazi. Alafu akaniambia bro uko wapi? Nipo Kigoma. Basi kesho nitakuja hapo kuja kucheki. Akafika pale tukaonana, alafu tena akarudi jioni. Kwa hiyo hakukaa hata kulala, yani hakulala kabisa. Alifika tu tena akarudi.
Approachment, sawa. Wanakuhitaji Midoshi team, sawa. We under record label ya Midoshi, we kama director official wa label, sawa. Approachment kama inapotokea unakubali, unakataa?
Mimi kwa sasa hivi nipo under Kirui. Mimi ni ya
Kwa Kirui. Yes, ina maana nataka kumaanisha kuwa Kirui ndo management ambayo inakusimamia mpaka sasa au vipi?
yani nimesainiwa pale kufanya nao kazi. Ila sio kufanya nao kazi tu au Kirui hamna. Nipo huru, yani kama vile askana pale nani WCB kwa sasa hivi anafanya kazi na WCB, lakini kazi nyingine ya nje kija anafanya, ndio gisi mimi niko pale. Kwa hiyo kwenda sehemu nyingine wala ule mkataba uishi. Ndo naenda sehemu nyingine.
Yaani mpaka mkataba uishe ndo unaweza ukahama site na kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Okay. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG. Kabla ya kufunga ukurasa kabisa, nataka nipeleke maiki kwa Bad Boy ambaye ni Director Spy. Yes, awaambie jambo lolote lile kuhusiana na masuala ya kudirect. Huenda wapo vijana ambao wapo kitaa wanataka kujua sana haya masuala ya kushuti, directing nini na nini, labda kuna mafunzo ambayo anaweza kayatoa. So nimpe mic aongee jambo lolote lile kabla ya kufunga ukurasa.
Tunatoa mafunzo ni kweli. Tunatoa mafunzo kwa vijana ambao wana moyo, lakini sio mtu tu mtu anakuja na tunamfunza, hapana. Kwa mtu yote ambaye anajisikia kufanya kile kitu, na mtu ambaye ana ndoto kama mimi ana ndoto, yeah, tunamsaidia. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza akajisikia kujua kazi anitafute, alafu tuwasiliane. Na kuhusu kazi, kuna kazi ambazo zinakuja, maana si nilikuwa hivi, kuna kazi ya Simba, maana amekaa kimya muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna kazi ambayo anakuja nayo inaitwa Yaya. Ni nyimbo tamu sana ya mapenzi. Pia nafikiri wanangu wa Kirui wanaandaa vitu vikali hivi, nafikiri wapo studio. Pia wanangu wa Team Striker, ya wanaandaa vitu vikali pia, maana kuna EP waliachia, tunaandaa video. Kwa hiyo kazi zipo nyingi sana ambazo mimi nimezifanya na ambazo nitakazozifanya. Kwa hiyo tu ningeomba wazidi kutufuatilia kwa kuangalia kazi nyingi ambazo zinazokuja. Yeah.
Da, mwanetu anavimba sana akipita kitaa hata salamu hatupi. Kauli hiyo nini Spy unaipokeaje?
Mimi waga ni mtu simple sana.
Mtu simple.
Yaani hata mtoto kabisa ni rafiki yangu.
Hata mtoto mdogo rafiki yako.
Yeah.
Hivi CEO wa Wanandoto Brand wewe au vipi? Waga tunashindwa kuelewa mazingira. Yes, kwa tuweke wazi, tufafanulie kupitia Alobo Vibe, tupo live bro.
Unajua sisi kwenye kundi letu hatuna mtabaka. Yeah, ila kuna sheria zake, lakini kila mtu ni CEO kwa mwenzake. Kwa hiyo kila mtu yupo huru kwa mwenzake. Yaani kwa hiyo yani pale tupo simple simple tu.
Yeah, ilikuwaje? Maana siku zilizopita hapa hazijapita hata wiki mbili au tatu kama sikosei, sawa? Kuna posti fulani zilionekana zaidi sana, ni Chance Kivuruge alipiga picha zile na kusambaza mtandaoni zikiwa na guys ambao wamevalia jezi za Bilombe, sawa? Zile jezi zina logo ya Wanandoto brand. Ilikuwaje pale, au ndo vile mshaingia mkataba na timu ya Ajash?
Hamna, sio mkataba, ila unajua brandi ni kuisambaza na kuikuza. Ya, tunataka tuzidi kusambaza brandi ili ifike mbali. Kwa hiyo tunatoa zawadi tu, yani kama vile zawadi tu ambayo tuliwapa ya jezi. Pia tukaamua tuweke brand yetu pale ili izidi kufanyaje? Kusambaa. Ya.
Nini maana ya Wanandoto sasa?
Yaani si mtu ambaye ana ndoto.
Yaani kila ambaye ana ndoto ni mwanandoto.
Ya. Kwa mfano kama una ndoto ya kitu fulani, mimi nikikuwaga mkubwa au Mungu akinisaidia siku za mbeleni napendaga niwe kama fulani.
Okay.
Kwa hiyo tayari ishakuwa ndoto yako hiyo.
Mafanikio ni nini?
Mafanikio. Mafanikio si mafanikio.
Mafanikio ni mafanikio.
Yeah. Ni kama ushafanya kitu au ushafanya kazi alafu ukapata yale matunda, ndio mafanikio.
Ya, yani kufikia target ya mafanikio.
Yeah, umefikia kile kitu ambacho ulikuwa unakifikiria kukifanya na Mungu akasaidia ukafikia hapo, ndio mafanikio.
Okay, asante sana. Unashuti sana, una direct mambo mengi. Nini maana ya director?
Director ni mwongozaji ambaye anaongoza, ya.
Mwongozaji.
Ni mtu ambaye anamuongoza. Kwa mfano kama sona msanii, ni mtu ambaye anamuongoza msanii bwana. Akikupa audio ndio sasa unamuongoza sasa, hii audio yako tuishoot hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana director.
Ndio maana ya director, uhalisia wake ndio huo au vipi?
Upi?
Ndio uhalisia wa director huo.
Yeah.
Kama unavyoelewa au sio?
Maana yeah, ndio kama jinsi ninavyoelewa. Maana directing au director ni mtu ambaye yani ni muongozaji, yani ni mtu ambaye anaongoza mtu mwingine, tuseme hivyo.
Yes. Hivi nchi ya Kigoma ina mikoa mingapi?
Amna. Maana Kigoma ni mkoa.
Kigoma ni mkoa.
Yeah.
Uliingia Kigoma pale kwenda kufanya kazi, sawa? Walikupeleka wasanii au ulienda mwenyewe kwa nauli zako, nini gharama zako? Hebu sogea kidogo, maana upo out.
Gharama za wasanii.
Ndio zikupeleka.
Kila kitu kwenu wasanii, kula, kulala, nini, kila kitu wasanii.
Yes, Kigoma hapo madirector vile vile, sawa? Na kama tunavyoelewa nini, wapiga picha wana umoja sana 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 sana. Vipi uliwahi kuwatembelea madirector wengine wa pale Kigoma?
Muda bro, muda. Maana nilienda Jumatatu, nikarudi jana, ilikuwa ni Jumatano. Kwa hiyo hakuna siku hata moja ambayo nilikaa eti kama nitulie, tofauti na Jumapili. Tena hiyo afu tena hiyo Jumapili nilikuwa kwenda kumwangalia mjomba wangu tu, tena nikarudi nyumba. Kwa hiyo muda wa kutembea au kumtembelea mtu mwingine nilikuwa, maana nyimbo nani sio ndogo. Alafu tena kulikuwa na nyimbo nyingine ya ziada ya Visimba kama gisi nilivyokuambia. Kwa hiyo muda sikupata huo muda. Maana hapo kuna watu wengi ambao nafahamiana nao, akina Chusi wapo wengi, wengi tu. Kwa hiyo lakini muda wa kuwatembelea sikuwa nao.
Okay, yes, imetokea show mahomu hapa, sawa? Ye, Msakatonge OG napewa wakala wa kusambaza kadi zile. Okay? Yes, ukumbi namba 1 F Center kule ana perform nani? Ana perform Diki. Namba 2 hapo ana perform nani, P-Boy. Zile kadi nazileta mimi, sawa? Kwa muda mmoja na kugei hapo. Wanaanza show muda huu, muda mmoja. Upande gani unaenda?
P-Boy Striker
Why P-Boy asiwe Diki?
ni mwanangu sana P-Boy, na siwezi nikamwangusha kwenye maendeleo yake.
Kwenye maendeleo yake.
Ndio.
Unaangalia kazi, unaangalia au unaleta undugu?
Inawezekana yote.
Undugu kwenye kazi.
Maana unajua hauwezi ukakubali ndugu yako abaki nyuma na wakati ile kazi hiyo unaijua ushinde kumsaidia. Yeah.
Yes, okay. Ndugu mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Ye, nipo na Bad Boy Spy Mkorofi. Mwanangu sana, tumeishi naye sana, ambaye alikuwa ni bosi wangu mpaka right now kuna kazi baadhi tunashirikiana. So nimeona sio kesi nimtembelee, niishi naye japo kwa dakika 10 na ngapi inatosha sana mpate kujua mengi kutoka kwa Spy. Niwe mnafiki kidogo tena, hivi Spy ni nani?
Spy ni director.
Ukiachana masuala ya director, labda ushawahi kuwekeza sehemu ili ije ifikie hatua, sawa? Tunakuwa bro, itafikia hatua ni kwenye umri wa miaka 60, sawa? Sina uhakika kama utakuwa na direct. Itafikia hatua utulie, uanze kula matunda sana, sawa? Yes. Hivi ni kazi gani au ni kitu gani ambacho umewekeza ambacho umepiga hesabu kuwa hata nikiachana na masuala ya directing, kazi za nguvu, nitatulia tu sehemu na kula matunda?
Hiyo bado ni siri yangu, maana bado sijavizindua. Kwa hiyo nikizindua ndio mtajua Spy amefanya hivi na hivi. Lakini bado ni siri yangu. Bado nawekeza kwanza afu video, yani afu mambo yakishakuwa vizuri ndio sasa nafanyaje, nazindua kila kitu, lakini bado ni siri yangu, siwezi nikasema kwa sasa hivi.
Yes.
Ngoma fulani hivi ambayo inaenda kwa jina la na sema imetoka Eborekwa ile, sawa? Yes, ngoma ilivyotoka haujaweka status bro.
Linki nimeweka status.
Yes. Umeweka status.
Yaani hakuna kazi.
Ila baada ya dakika ngapi mlifuta status wewe pamoja na Nyago?
Hapana.
Mlifuta bro.
Kwa nini sasa tu?
Ni jambo ambalo lilisambaa sana mtandaoni. Spy na Nyago waliondoa nini? Waliondoa linki baada ya kuona kazi imeenda sana kwa speed.
Na hamna, hatuwezi kufanya hivyo. Kwanza Nyago ndo alikuwa kabisa kipaumbele kwa support wale madogo.
Yes, aliwasupport, niliona status zake, lakini baada ya muda status ile iliondoka kabisa, hata kwako haikuonekana.
Oh, hawezi kufanya hivyo. Hamna, maana Nyago alianza kusupport tokea ngoma inatajwa kama kupostiwa, kwa mfano kama leo usiku. Akaanza kupromote tu jana, leo na kesho gisi ilivyotoka. Alikuwa bado anazidi kupromote tu. Kwa hiyo hawezi kufanya hivyo, maana ule dogo wako game mnafiki na waga namkubali sana. Ndio kwa maana hata mimi nampendaga sana, ndio kwa maana tunaendana sana.
Mnaendana naye. Yes, kuna interview fulani alifanya na TV bomba sana ya Mahome, sawa? Kupitia interview ile kuna kauli ambayo aliongea kuwa ashasajiliwa BASATA.
Ndio.
Je, ni kweli au ndo vile tu kiki?
Sio kiki, ni kweli.
Ni kweli.
Maana mimi si kwamba alikuwa Dar es Salaam. Na kama alikuwa kikazi, hawezi kwenda kufanya kazi kule afu aniache mimi huko. Kwa hiyo kule kuna issue ambazo alikuwa anafuatilia. Ni kweli washasainiwa BASATA. Kwa pale vile hata akifanya collab na msanii yote wa nyumbani hapa Tanzania fresh tu. Hata ile kazi anaposti, yani hakuna usumbufu wote.
Inakuwa good sana. Usumbufu unakuwa upo yani.
Haupo ya.
Yes, hivi unawashauriaje wasanii wa Mahomu? Maana tunajua wengi sana wanafanya audio, wanafanya video, wanabezi sana YouTube wakiamini kuwa YouTube ndo kuna hela zote, lakini wasichokijua sawa, ipo mitandao kama Boomplay, Audiomack, sawa? Ye, mitandao kama hiyo, why wasanii wa nyumbani hawapo kule?
Siwezi nikajua, ila unajua tu ni kutokana na nani labda, maana wasanii wengi hapa wanaendeshwa na mabosi zao. Kwa hiyo hawezi akajiamulia kitu na bosi hajataka. Na kitu kingine tu mimi ni shauri wasanii hapa nyumbani, maana kuna wasanii wengi wanakuwa wanafikiria kazi ni uchawi. Kama Nyago ametoboa au Pibo ametoboa, ameroga, ina hapana. Sio hivyo. Kazi ni kujituma tu na ubunifu. Sio unafanya nyimbo ambazo ni za kujisikia tu wewe mwenyewe na familia yako, hapana. Fanya nyimbo ambazo hata ukitoa mtu mwingine atamani tena kurudilia ile nyimbo. Unaona bro? Alafu wewe makini sana na hicho kitu. Ndio kwa maana unaona wanani wa Dogo Nyago akina Pibo, yani wanazidi sana kufika mbali kutokana na ni wabunifu wa kazi, wanabuni sana kazi. Anajua nikitoa hii kazi hapa itafika mbali na kila mtu ataikubali. So sio kila siku unakelea kuimba mapenzi mapenzi. Sawa, kama ni mapenzi ni mapenzi, lakini tambua kwanza, tafuta kwanza brand kwanza, ufahamike, ujulikane. Na sio eti kama utafute brand sehemu nyingine, nyumbani kwetu kwanza hapa. Ufahamike kwanza hapa kwetu, ujulikane kwanza hapa, uheshimike kwanza hapa nyumbani kwanza. Alafu kama sasa ni kuna sasa upiga sana collab nje huko fresh. Lakini kwanza hapo uwe umeshaweka heshima yako. Hata ukiingia hivi kama ulikuwa umetoka ukiingia, Nyago alikuwa ametoka, Spy alikuwa ametoka ndo ameingia, vitu kama hivyo. Inakuwa kidogo na kana nani fulani hivi. Yaani mpaka unajisikia raha. Lakini sio unatoka tu humu unafika kama ni Dar es Salaam kwa mfano kufanya collab na Kayumba. Alafu hiyo collab yenyewe yeye hata kuposti hata kipande cha video anashindwa kuposti. Sasa hizo ni kazi gani?
Apolite huyu.
Hamna, sio polite tu. Kuna wasanii wengi mbona
Nani sasa? Kama
kuna wasanii wengi,
ni Apolite au ni Stone Wiz?
ni wasanii wengi tu, kuna Stone Wiz, kuna Polite, kuna vipaji, yani wengi washimba na nani na Kayumba.
Da, leo nimekuona kiutofauti sana bosi wangu, sawa? Nimezoea kukuona kwenye vikepu fulani vile, ni vya kike vya kiume?
Ni vya kiume.
Vya kiume.
Yeah.
Yes, kuna msela fulani anatambulika kwa majina ya Rojo Rojo. Yes, kuna audio fulani aliwahi kusambaza, sawa, huku akiongea kwa staili hii hapa, sawa.
Mochizo live.
Ni Taxbury ambao unasumbua sana mpaka sasa headlines za vichwa vya watu. Yes, right now director maana anapenda sana kuita Mspy, sawa? Director Spy Mkorofi. Yes, picha zake nyingi sasa hivi anaonekana akivaa kofia za kike. Yes, kauli kama ile ulipokeaje? Maana nahisi audio ile ilikufikia kivyovyote vile, ni kitu ambacho alikisambaza sana mtandaoni.
Ya wewe pale. Ya wewe pale ni mshikaji wangu anapenda sana kunitania. Yeah.
Ila tukiacha utani, zile za kike bro.
Hamna, anatafuta kiki. So, unajua mimi ni mtu ambaye nina brand kubwa sana.
Tafuta kiki. Ila mimi mwenyewe soti ni kiki bro. Sema msakatonge waje sio kesi, niguse sogea kidogo. Mimi ninavyoelewa zile za kike bro.
Hamna, unajua kila mtu na style yake. Yeah, so hata Nyago anazivaa, mimi nazivaa. Na sio yani watu wengi wanazivaa. Mtu ambaye anajua kuvaa Lazima aangalie kitu ambacho kinaendana na nani zake na style zake.
Kama sikosei umetupia 400,000 hapo bosi wangu, tuweke tu wazi. Shilingi ngapi mfiki?
Ya, kawaida tu sana, ifikia hata 300,000 hapo.
Nafikia 300,000. Hii prova hii inaenda kama kwa 100,000 eti?
Na hii hapa 100,000 hii.
100,000.
Ndio.
Kepu hiyo 15,000, 2,000.
15,000.
15,000. Chini hiyo hapo suruali laki ngapi? 200,000?
Hamna.
Au ni zile za 25,000?
55.
55. Okay guys, mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG, nilikuwa na Big Brother Spy Mkorofi kupitia Alobo Vibe, na ikiwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za nyumbani, support vipaji, tupende vyetu, tupende cha nyumbani. Yeah, mwanzo mwisho ulikuwa na Msakatonge OG kupitia Alobo Vibe. You are welcome.